Life yetu change, na God ametusikia na amewatumia watu wa kuwapatia hiyo kitu, hiyo kuwapeleka na rada. Si tupigie Yesu makofi. So kuna vitu mob zinafanyika kwa life mingi sana na zinahinda ministry kwenda mbali. Na ukiangalia hata heaven, kitu iko heaven yenye inafanana na kitu iko hapa earth ni mziki. Sijui kama mnajua hivyo. Tutaacha hizi matopa maluku, lakini huko juu jo sauti ni kabi ni kuimba, ni kusifu. So hiyo ndio kitu ina continue kutoka hapa, bado inapigwa huko juu. Hapa tuko rehearsal. Huko ni kabisa na kina Daudi. So inamaanisha music is very important. So today I'm going to share with you about music. Ndio ujue as an artist, how do you position yourself towards success? Juu nimeona wengi tulianza na wao tukiwa upcoming, na kuna mahali iliisha mbaya tu. Hawakuweza kusurvive the storm. Because most of the people wana prepare for fame na success ya leo. Afikiri after 10 years nitakuwa nakaaje? After 10 years malisteners wangu watakuwa nakaaje? Watakuwa nasikiza mistari zangu watakuwa nakaaje? Juu kuna mtu atarelate na hiyo ngoma yako saa hii. Bag ni ya nini? Haya, huo mtoto akizeeka. Unaona? Inabamba saa hii, alafu jiulize after 10 years mtu anaweza relate na hiyo ngoma, anaweza kaa chini asikize hiyo ngoma. Hizo ni mahesabu hatupigi ka artist. Bible inasema God's blessings add no sorrow. Blessing ya Jajare, God akupate blessing hautaipungukiwa, ni forever. Nakumbuka nikitoa Niko na Reason. Wangapi walisikia Niko na Reason? Nikimbia ngoma ilikuwa 2009. Nilikuwa nimefika mwisho wa mawazo, but nikitoa hiyo ngoma wasi walifikiria ni one hit wonder. Niliambiwa, after hapa kijana atoa ngoma ingine jo haraka jo, juu ile jo kuna venye ile huwezi ifunika, ile venye imeenda wewe career yako itaishi hapo. Na hiyo ni kitu hufanyikia artist wengi. Ngoma yako ikikuwa kubwa sana inakumada. Hadi unaitwanga Eko Dydda Niko na Reason. Juu watu waoni kama unaweza pita hiyo. Inafikanga mahali hata msanii jina ya ngoma inakuwa kubwa kuliko msanii. Hadi unaweza itwa Niko na Reason badala ya jina yako. Juu ngoma imekuwa kubwa kuliko jina yako. Na hiyo inakuanga ni kitu noma sana, na mess up artist na mkula anashindwa kwenda studio tena, na akienda studio haizi fika kwa ngoma kama hiyo. Wasanii wengi wanakuanga na ngoma moja kubwa na after hapo haizi piga hiyo. Nakumbuka nikiwaambia huyu msee alikuwa ni advice, nilimwambia ngoja uone mali hiyo imetoka, kuna zingine mingi juu. I can do all things through Christ who strengthens me. Si mimi, ni Christ. Na Christ alikuwa na yuko na atakuwa. Yake haina time. Ngoma zake ni timeless. Na si moja, ni mangoma. David aliimba ngoma za kitambo sana mpaka sasa hivi tunaziimba hapa, si ndio? As I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Si ni kweli? Si ndio? The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down on green pasture. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. Leads me beside quiet waters. Si ndio? Hiyo ni wimbo ama si wimbo? Ni Psalm. Si ndio? Psalm 23 ni mawimbo mob. Mpaka leo tunaziimba ama tuziimbi? Inakuonyesha nyimbo za God ni timeless. So huyo msee aliniambia hivyo, nikamwambia tulia uone. Mwaka ikienda kuisha watu wakaniambia hadi Starmer imededi. Hiyo Starmer jo, hiyo style jo imeisha. Nikaimba As for Me and My House. Ikakuwa kubwa kuliko hadi Niko na Reason. Sema Mungu ni mkubwa. Wacha wivu, iseme na appetite. Juu ingekuwa yako niko sure ungekuwa unasema na nguvu. Sema Mungu ni mkubwa. Leo nawapeleka kanisa wasanii. Leo ndawafundisha kukua watoto wa Mungu. Unajua kuna kukua msanii na kuwa mtoto wa Mungu. Nataka mkuwa watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anajua do unto others what you want to be done unto you. Testimony ya mwingine ishangilie venye ungetaka yako ishangiliwe. Okay? Msanii mwingine wa dancehall alisema what goes around comes around.
Wa reggae, Richie Spice, si ndio? Hata 100. Ukikosa kuisema na nguvu, hiyo uwivu ndio imekuweka hapo chini na ndio itakuweka hapo chini for a very long time. I want you to know that. Nikatoa Me and My House ikakuwa kubwa. Sema Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
After hapo akasema sasa after hii hiyo umegwera mbili, huwezi gwera hata ya tatu. After hapo nikatoa ngoma inaitwa Focus on Jesus. Wakasema hiyo ngoma ni ya mababi. Hiyo haiwezi enda mbali, hiyo ni ya mayoyo. Juu nilikuwa nasema one, I give you praise 'cause you are real. Two, you may take my life from nothing. And three, I lift my eyes to the sky, focus on Jesus.
Till I die.
Tila. Wakasema hiyo ni ya mababi, hiyo itashika tu kwa ST. Alafu wakailenga Kenya. By the way, nataka ni wa prepare Kenya, watu wanaweza kukulenga. Kama ni msanii, jua hii kitu naenda kukufundisha hapa leo, kitu God amekupangia leo itakusaidia sana. Juu ile hii country yenye tuko iko ni country ya kulenga mtoto wake. Ushaona mjamaa ako ready kulenga mtoto wake asaidie jirani? Hiyo ndio nchi huko. Hiyo nchi kama una Yesu, kama una Yesu ni ngori. Nawaambia kama mtu ameweather the storm over the years, and I weathered the storm through the grace of God and the hands of the Almighty God in my life. Si creativity. Creativity haitatosha mboga. Wataamka tu waseme tu hatukutambui. Boda hizo ni ngoma za kitambo. We gift yako ishabugda. Mapema utaambiwa mapema sana, hata haitakaa sana. Wale wamekaa kwa industry, enda mkaulize wale wasanii mnashindwa walienda wapi. Enda tu kamuulize. Utaona tu anatoa ngoma inashika, anguka nayo, anguka nayo. Wakatoa ya pili wakaambiwa cheki, mlianguka na ile ya kwanza. Nilienda kuangalia comment section ya ngoma nikasema tu guy, washafanywa ile kitu. Mshaiwasikia tena? After hapo kuna ngoma nyingine walitoa kubwa kuliko hiyo ama kubwa kama hiyo. Inafaa kukuambia wewe mwenye uko next kwa line, kinyozi ni hiyo hiyo, na mwenye ananyoana ako na hiyo makasi ni same people wanaitwa Wakenya, wako hivyo. So hao watu utawafaceaje kama una Yesu? Jiulize tu swali, uliza neighbor, utafaceaje hao watu kama una Yesu? Uliza tu neighbor. Watu wako ready kukulenga wewe. Siku ya kwanza wanakukaribisha na mashangwe, after hapo wanakutoka. Exactly. That's why tunakuja kwa word ya leo. Sema word. Sema word. Word ya leo ni word. Artist, kuna creatives tofauti kwa art. Music, kuna watu wa crafts na arts, but music na poetry na spoken word, marapa hawa wase wote huwaga wanatumia nini kwa creativity yao? Wanatumia nini?
Word.
Wanatumia nini?
Word.
Wasanii je, kwani tumererema? Tuzoe kuparticipate. Kuna kitu nataka kutoa ndani yetu, ndio sababu nawaulizia swali. Ongea, zoea kuongea. Ukisimama hapa utatuambia haleluya. Lakini unataka tuseme amen wewe ukiwa hapa. Lakini wewe tukiwa hapa unafikiri unafaa ukule ngumu. Umetoa sura punda. Cheza chini. Cheza chini. Kujifanya high class tuliachia tu.
Ga.
Ambia neighbor acha kucheza high class. Ambia neighbor acha kucheza high class. Mwambie high class ndio inafanya uko underground. Ni ukweli. Mwambie hiyo high class ndio inafanya uko underground. Tutatembea peke yako, utajifanya hivyo alafu tembea peke yako. Na Bible inasema where my people are united I command a blessing. Wewe unajitoa unakaa peke yako hata ukisema kitu, ah, mimi siko na nyinyi. Lakini wewe unataka ukisimama hapa juu tuseme wewe ni wa maana, tuseme tuko na wewe. Haiwezi. Haiwezi.